Anaitwa Simba Ndogo Kasimba. Wewe Kasimba, zungumza na hii watu.
Asante sana, asante sana naibu wa rais, kwanza kwa kututunukia heshima kubwa kama watu wa Yatta, kwa kutuletea heshima kubwa kama watu wa Matuu. Unakumbuka naibu wa rais, wakati uliniita kwako tukaongea, nikakuuliza tafadhali ukuje Yatta kusalimia watu wa Yatta. Tunataka kusema ni asanti na tunakuvulia kofia. Naibu wa rais, sisi hatuna mambo mengi leo, tunashukuru kwa kuja kwako, lakini tunataka kukuambia shida ile iko kubwa sana Matuu. Shida ya kwanza, shida ya pili, shida ya tatu ni maji. Hawa warembo wetu hapa wenye biashara dogo dogo, biashara za salon, biashara za dressmaking, biashara za nini, wanamaliza wiki nzima bila kuoga. Kwa hivyo tunataka kusema shida ile iko kubwa. Ulifanya vizuri sana naibu wa rais, ulikuja pale juu ukatufungulia mtaro Yatta Canal, maji ikaingia, lakini shida ile iko ni Yatta Dam kutoka pale juu, pale juu Yatta Dam, kwa sababu hakuna maji. Mimi najua una uwezo, una nia na unatupenda, unaweza kutengeza hiyo dam tupate maji. Mimi najua unaweza, sema tu neno moja tu na roho za watu wa Yatta zitapona. Mondo, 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 Yatta, Yatta, mbunge no mwika muno nikana mbiyeke kata numukatele anati wende. Harambee, harambee, UDA, UDA, kazi ni kazi, wea ni wea, kazi ni kazi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kuna kijana mwingine hapa hapa hapo juu, sema jina yako muungwana. Asante sana bwana Kisimba. Na Mwangi pia kuja pande hapo.
Haya, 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 harambee! UDA,